Na wewe utashinda. Maandiko yanasema kulikuwa na vita juu mbinguni. Haleluya. Lakini walimshinda, walimshinda, walimshinda Lucifer kwa sababu ya neno la ushuhuda na ile damu. Haleluya. Na ile damu iko ndani yako. Neno liko ndani yako. Haleluya. Nisome maandiko.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Naam.
Nasoma Isaiah 43 mstari wa 26 inasema, unikumbushe na tuhojiane.
Ndio. Unikumbushe na tuhojiane. Kwa hivyo maombi ni kuhojiana na Mungu. Haleluya. Andika mahali maombi ni, mimi sitahubiri, mimi nataka nifundishe. Maombi ni kuhojiana na Mungu. Haleluya. Andika mahali. Kwa hivyo ukiwa unahojiana na Mungu, kuna mambo lazima umkumbushe. Ulisema utanibariki. Kifungu gani? Haleluya. Mama simama. Simama. Una miaka mingapi? 27. Ah? Nipatie scripture 5 ambazo unazijua na kichwa chako. Maandiko matano, uniambie kitabu fulani, kitabu fulani, kwa hiyo miaka yako uko nayo. Nisaidie ya kwanza. Ukiwa unaomba hiyo lazima utumie. Patie. Ah, wewe una miaka kidogo. Wewe una miaka kidogo. Wewe miaka yako ni kidogo. Hapa. Teremka kidogo. Miaka ni mingapi? Huwezi jua. Uko na scripture kama 5 ambazo unajivunia nazo ukiwa unaingia kwa maombi. Maanake mnaomba lakini mnafanya kelele. Unaomba nini? Haleluya. Sema leo nitaanza kusoma neno la Mungu. Mwambie mwenzako okoka. Mwambie kuokoka si kuja kanisani. Kuokoka ni kusoma neno la Mungu na kuomba. Nisome hiyo maandiko. Soma.
Kitabu ni Isaiah 43 mstari wa 26 inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako yote upate kupewa haki yako.
Haleluya.
Amen.
Eleza mambo yako yote lakini unikumbushe. Imeandikwa. Wakati shetani alikutana na Yesu kule mlimani, Yesu alimwambia imeandikwa. Haleluya. Haleluya. Yeremia 1:12 inasemaje? Wakati unaomba na maandiko, Mungu lazima atatimiza hoja zako. Haleluya. Atatimiza haki yako. Kwa hivyo lazima neno likae ndani yako. Neno ni nani? Andika mahali hapo, neno ni nani? Tutajua neno ni nani. Nisomee.
Ni Yeremia 1:12 inasema, ndipo Bwana akaniambia.
Anzia 11.
Yeremia 1:11 inasema, tena neno la Bwana likanijia.
Tena nini? Ni nini ilikuja? Ni nini ilikuja?
Neno la Bwana.
Kwa hivyo ukiwa na neno, Mungu atakufunulia. Haleluya. Neno ndio linakupatia ufunuo. Huo unabii wako ambao unatoa unahitaji neno. Naongea na manabii. Ule unabii wako unatoa, tumia neno. Usitoe unabii kwa mambo ambayo umeambiwa. Usitoe unabii kwa story ambayo umeelezwa ya mtu. Tumia neno. Haleluya. Some sasa 12.
12 inasema, ndipo Bwana akaniambia.
Malizia 11, nasikia hujaimaliza.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Naam. Yeremia, unaona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlonzi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Ndio. Ninaangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Kwa hivyo ukiomba na neno, ukiomba kutumia maandiko, Mungu ataangalia neno lake kufanya nini?
Kutimiza.
Ataangalia neno lake kufanya nini? Kwa hivyo kama hauna chakula kwa nyumba, umetumia maandiko gani? Ndio Mungu angalie neno lake alitimize. Kama ni ndoa inaharibika, umetumia kifungu gani? Ha? Ndio Mungu atimize neno lake. Ndio useme hajajibu. Haleluya. Yohana 1:14. Maandiko yanasema kwamba huyo neno alikuja akaishi na sisi, lakini hatukumpokea. Neno alikuja akawa mwili. Haleluya. Kwa hivyo neno anaweza akaongea, neno anasikia, neno anatembea.
Ambaye atakana akae ndani yako. Haleluya. Maana utatu wa Mungu ni Baba, Mwana na Roho, na Mwana ni neno, lazima likae ndani yako. Haleluya, haleluya. Nisomee
Yohana 1:14 inasema, naye neno likafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Naam. Haleluya. Kwa hivyo neno likikaa ndani yako utaona utukufu wa nani? Umekuwa unahangaika kwa sababu neno haliko ndani yako. Neno likiwa ndani yako utaona utukufu wa Mungu, utaingia kwa baraka zako. Hiyo ndoa Mungu ataituliza, hiyo kazi Mungu ataisimamisha. Wewe ambaye una kazi, neno litatangulia mbele yako, litakupatia kazi. Haleluya, haleluya. Nisomee hiyo Yohana 1:2 inasemaje? Anzia 1. Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Aha.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno.
Kwa hivyo neno likiwa ndani yako, nani yuko ndani yako? Halo. Kwa hivyo unahitaji neno ndani yako ukitembea, si wewe utatembea bali nani anatembea? Ni Mungu. Ukiwa na neno ndani yako ni Mungu anatembea ndani yako. Haleluya. Maandiko inasema uwepo wa Mungu ulitembea na Musa. Haleluya. Na Kutoka 7:1 maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, tazama nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Haleluya. Kwa sababu